Na tunaelezwa kuwa serikali imelaani kitendo cha kupigwa daktari wa hospitali ya rufaa ya Lugula Mtwara huko kinachodaiwa kufanywa na ndugu wa mgonjwa baada ya daktari huyo kumwandikia mgonjwa husika rufaa ya kutibiwa hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam, tukio lililosababisha madaktari wa hospitali hiyo kugoma kwa muda wakishutumu kudhalilishwa kwa daktari mwenzao. Tukio la kupigwa kwa Dr. Dickson Sinai limetokea baada ya ndugu wa mgonjwa aliyeandikiwa rufaa kwenda Muhimbili kupinga rufaa hiyo na kumtaka daktari arudishe gharama walizotoa ili waende kutibiwa kwenye hospitali nyingine tofauti na Muhimbili. Habari zinasema kuwa wanaotuhumiwa kumpiga daktari huyo tayari wamekamatwa na jeshi la polisi wakati wakijaribu kutoroka nje ya nchi. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Mtwara anayo taarifa zaidi.
Kazi wa hospitali ya rufaa ya Lugula hapa mkoani Mtwara, akiwemo madaktari, wauguzi na wafanyakazi wengine ambao wanahusika katika sekta hii ya afya, ambao licha ya kufanya kazi kwa muda huu, lakini wapo wanamsubiri waziri wa afya Ummy Mwalimu ili kueleza kero zao ambazo wanazipata katika utendaji wao wa kazi.
Kwa sababu ya kupata political influence kwisha. Lakini ukiangalia hata RHMT wenyewe wengi hata qualification hawana. Huyu RM wako mwenyewe ana qualification hapo? Hawezi kutetea hata madaktari. Mwenzetu kapigwa hata kuongea 1 2 3 hamna.
Wafanyakazi wote kwa ujumla, kitendo cha mwenzetu kilichomtokea maana yake psychological ni mtu sana. Kazi zetu sisi hatuhitaji tuvurugwe maisha haya.
Mama mmoja anakuja ananiambia, daktari, hadi huko watu walichopanga muwe makini sana. Pasema tutadili na daktari mmoja hadi mwingine, nesi mmoja hadi mwingine. Sasa sisi tunajiuliza kama maisha yenyewe ni haya, sisi tutaishi wapi?
Akizungumza baada ya kusikiliza malalamiko ya madaktari pamoja na wafanyakazi wengine, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akalaani kitendo hicho, huku mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Kambi akiwasihi watumishi wa sekta ya afya kote nchini kuzingatia maadili ya kazi yao na kumsaidia mgonjwa.
Hatuwezi kuvumilia vitendo hivi, hatuwezi kufumbia macho vitendo hivi, na havina manufaa kwa wananchi. Sisemi kwamba madaktari wasiguswe, wasikosolewe, lakini zipo taratibu za kufuata. Zipo taratibu za kufuata, na mimi nikiwa na dhamana ya kusimamia taaluma hii siwezi kukubali kuona daktari anapigwa, anatolewa lugha chafu.
Niungane na mimi na Mheshimiwa Waziri kulaani kwa nguvu zangu zote kitendo cha mgonjwa yoyote kumnyanyasa au kumdharau mtumishi yoyote yule katika sekta yetu ya umma.
Tumejipanga vizuri kimkoa, na nyinyi mnafahamu na nadhani mnatunga mkono. Hata hawa tuliwakamata walikuwa wanajiandaa kutoroka kwenda nje ya nchi. Tumewakamatia mahali pabaya sana, lakini usiku wa saa 9. Kwa hiyo hatuwezi kushindwa.
Nikiripoti kutoka katika hospitali ya rufaa Lugula mkoani Mtwara, Adam Malima wa Channel 10.